Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema hatua muhimu za imani katika maombi, hatua muhimu za imani katika maombi. Kipindi chetu hichi ni cha 5. Kama hukuweza kusikiliza kipindi cha kwanza hadi cha 4, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo. Maana tumekwisha kuangalia mambo kadhaa na leo tutaendelea kuangalia. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia umuhimu wa kuhakikisha kwamba neno limepandwa katika moyo wako na kutia mizizi. Na tukawa tumeanza kujadili mambo kadhaa lakini hatukumaliza. Kwa hiyo katika kipindi cha leo ningependa tumalizie, na kama muda utaruhusu basi tutakwenda kwenye hatua ya 4. Kama hukuruhusu basi tutajikita hapo ili kuhakikisha mambo haya yanaeleweka na bila kuyafanya kwa haraka pasipokuwa na sababu yoyote. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya katika mtandao wa kijamii, kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Ni muhimu sana rafiki, unaposikiliza mafundisho kama haya, hasa somo kama hili linalozungumzia habari ya imani pamoja na maombi, ukashirikisha watu wengi zaidi kadri inavyowezekana. Kuna watu ambao hawawezi kunisikiliza mimi moja kwa moja mpaka wewe uwe umetoa mapendekezo kwamba wanisikilize. Na kuna watu pia wengine ambao hawataka wanisikilize mimi, lakini wewe watakusikiliza. Ndio maana pia ni muhimu ukasikiliza ukaelewa kwa kina, ili uende ukawashirikishe na kuwafundisha wengine kile ambacho umeelewa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe pia ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha mamia kwa maelfu ya watu wanaguswa na maisha yao kuweza kubadilika. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasema tunachokiangalia ni hatua muhimu za imani katika maombi, na usisahau tunasimamia, tuko kwenye Mathayo ile 21 mstari wa 21 hadi 22. Mathayo 21 mstari wa 21 hadi 22, ambapo tunaona Bwana Yesu anasema kwamba mtu akiwa na imani asipokuwa na shaka, sio tu kwamba ataweza kufanya lililofanyika kwa ule mtini, lakini hata akisema na mlima akamwambia mlima ung'oke, mlima utang'oka. Na anasema kwa sababu hiyo basi yote myaombayo katika sala mkiamini mtayapokea. Kwa hiyo tulikwisha kuangalia hayo, na kama nilivyosema kwenye utangulizi, kama hujafanikiwa kusikia vile vipindi vinne vilivyopita, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo. Kumbuka tuliona kwamba hatua ya kwanza ni kufanya maamuzi ya kitu maalum ambacho unakitaka. Unataka kitu gani? Tukaona pia hatua ya pili ni kutafuta maandiko ambayo yanaunga mkono ama yanathibitisha hilo unalolitaka kutoka kwa Mungu. Na hatua ya tatu basi tukasema kwamba ukishapata hiyo mistari, na nilikwambia walau mistari mitatu. Kwa sababu gani? Hasa kwa vinywa vya watu wawili au watatu jambo litathibitika. Nikwambia ukishapata basi hiyo mistari mitatu uliyoipata, hakikisha kwamba umeiruhusu, umeipanda katika moyo wako kwamba imetia mizizi. Kwa hiyo tukasema, tukaanza kuangalia tunaipandaje. Tukaona kwamba unaipanda kupitia kutafakari, meditation, kupitia kutafakari. Tukaangalia Joshua 1:8 inavyosema, inasema neno lisiondoke katika kinywa chako, litafakari usiku na mchana, na upate kutenda hayo yanaandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Na nikaanza kupa mifano namna ya kufanya hilo jambo. Lakini pia tukawa tumeanza kuangalia kwamba ninapotafakari inafanikisha mambo gani. Kwa hiyo Tukaona kwamba kitu cha kwanza tuliona kwamba tunapotafakari inasababisha kwamba neno linapandwa na kuthibitika katika moyo. Kwa hiyo kutafakari kuna ruhusu neno la Mungu liweze kupandwa na kuthibitika katika moyo. Tuko sawa sawa? Na jambo lingine la pili tuliliona, tukaona kwamba hili neno linatengeneza picha katika moyo kutoka katika neno la Mungu. Ngoja nizungumze kidogo kwenye hilo swala la eneo la picha hapo ili uweze kunielewa. Twende kwenye Marko 4, Marko mlango wa 4. Najua tulizungumza, kwa wale wamekuwa wakifuatilia, tulizungumza kwenye utendaji kazi wa neno, lakini nataka nirudie nikazie kitu kidogo. Marko 4 mstari wa 29 anasema hivi. Anasema hivi mstari wa 26 mpaka 29, Marko 4 26 mpaka 29. Anasema, huyu ni Bwana Yesu anaongea, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Sasa kumbuka mbegu ni neno, alafu nchi ardhi ni moyo. Ukisoma mstari wa 13 ndivyo tunavyoambiwa. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, usiku na mchana, tafakari neno hilo, usiku na mchana, usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Sasa kumbuka mbegu ni neno, kufuatana na Marko 4:13, mbegu ni neno na nchi ama ardhi ni moyo. Kwa hiyo anasema nayo mbegu ikakua na kumea asivyojua yeye. Kwa nini? Anasema kwa sababu nchi ambayo ni moyo huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara utapeleka umundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Okay, kwa hiyo anasema hivi, mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu haliondoki katika moyo wangu. Ninahakikishaje neno la Mungu haliondoki katika moyo wangu? Anasema neno hili lisiondoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana. Kwa hiyo ninapokuwa nikilisema, nilikupa mfano kipindi kilichopita, kama ukusikiza rudi kasikilize nilikuwa nazungumza nini. Naweza nikachukua mstari, naanza kuongea kwa sauti kwamba na huu ndio ujasiri tulionao, kwamba nikiomba lolote sawasawa na mapenzi yake anisikia, na kama anisikia basi ninazo zile haja ambazo nimekwisha kumwomba. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba lolote sawasawa na neno lake atusikia. Naisema kwa sauti, ninavyosema masikio yangu yanasikia, nikisikia hilo neno linakwenda moja kwa moja. Kwa sababu ya kutafakari na kulizungumza linasababisha hili neno linakaa katika moyo wangu, haliondoki. Sababu ya kusema kwamba neno hili lisiondoke kinywani mwako, kwa lugha nyingine angeweza kusema pia neno hili lisiondoke moyoni mwako. Kwa hiyo neno unalifanya likae katika moyo wako, unahakikisha kwamba haliondoki katika kinywa chako. Kwa hiyo unalisema, ukilisema unalisikia, ukilisikia linarudi ndani ya moyo, kwa hiyo linakaa kwenye moyo. Sasa angalia hapa anasema mstari wa 27, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana. Tafakari usiku na nini? Na mchana. Nayo mbegu ambayo nini? Neno, ikamea na kukua asivyojua yeye. Kwa hiyo hili neno linafanyaje fanyaje kazi katika moyo ili kuleta matokeo tunayotaka, mimi na wewe hatujui na wala hatutakiwi tujue. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha hili neno haliondoki katika moyo. Na zoezaje basi kusababisha neno lisiondoke katika moyo? Kwa kuhakikisha haliondoki katika kinywa changu, kwa kuhakikisha kwamba nalitafakari usiku na mchana, nalifikiria, nasema maana yake nini, kwa nini anasema hivi, hii maana yake nini katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo anasema akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Alafu 28 anasema maana ama kwa sababu nchi ambayo ni moyo huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Ngano pevu katika suke, manake hiyo ngano pevu katika suke inafanana na mbegu ambayo ilipandwa. Na kwa maana hiyo neno linavyoingia katika moyo, moyo wako unajua namna ya kutengeneza picha, picha ambayo itakuwa katika moyo wako itafanana na kile ambacho neno la Mungu limesema. Kwa mfano, kama neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona, na kwa sababu hiyo wewe ni mzima, lakini kwenye moyo wako Huoni kuwa ni mzima kwa sababu unasikia maumivu kwenye mwili. Kwa hiyo ninapochukua hilo neno, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona, na kama tulipona maana yake mimi ni mzima. Na irudi tena, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona maana yake mimi ni mzima. Yesu alipigwa mimi nikapona, na kama nimepona maana yake ni mzima. Yesu alipigwa. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kupigwa imesababisha mimi kupona. Si natafakari hapo, natafakari, nalizungusha, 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 kisha hilo neno limekaa kwenye moyo wangu. Sasa anasema moyo, moyo, moyo. Moyo unajua namna ya kuzalisha, unajua namna ya kutengeneza picha kutoka katika hilo neno. Kwa anasema inaanza jani, tena suke, kisha ngano pevu. Ngoja hapa nitafute, sijui niangalie Kiswahili cha nini kama itakuwa kiko kwenye neno, naona kama itakuwa imeandikwa vizuri. Anasema udongo hufanya yote kuwa mche, halafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke. Kwa hiyo moyo wako unajua namna ya kuwezesha nafaka ikatengenezwa kutoka kwenye mbegu. Na nafaka ile inapokomaa inakuwa inafanana na ile mbegu. Na kwa maana hiyo kwenye moyo wako sasa unavyoingiza neno, neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona. Kwa hiyo hilo neno unahakikisha kwamba haliondoki kwenye moyo wako. Unalisema, unalitafakari, unalisoma kwa macho yako, unalitafakari, unalisema kwa mdomo wako. Kusoma pia nani Mithali 4 mstari wa 20 hadi wa 22 anasema hivyo, lisiondoke kwenye macho, lisiondoke masikioni, lisiondoke kwenye kinywa, lisiondoke kwenye moyo wako. Kwa hiyo unavyofanya hivyo, moyo unakuwa uko busy, unaanza kutengeneza picha katika moyo wako. Itakapofika mahali picha iliyoko katika moyo wako inafanana na kile ambacho neno la Mungu limesema, udhihirisho unatokea katika damu na nyama. Rafiki, natamani ungeipata hii kitu. Si watu wengi wanahangaika kulifanya neno lifanye kazi. Sio jukumu lako. Jukumu lako wewe ni kuhakikisha kwamba neno haliondoki katika moyo wako. Unafanyaje? Unafanya hivyo kwa kutafakari usiku na mchana, kwa kuhakikisha kwamba hili neno haliondoki kwenye mdomo wako, haliondoki kwenye masikio yako, haliondoki katika moyo wako. Unasikiliza, unalitafakari, unalisikiliza, unalisoma, unalisema, unalisoma. Kama kuna message mtu amefundisha kama hivyo, unasikiliza mafundisho tena, unasikiliza tena. Labda kama ni kwenye neno la uponyaji, sasa mafundisho yanahusiana na uponyaji. Lengo unavyosikiliza sio kwamba unasikiliza ili usababishe uponyaji utokee. Unasikiliza ili ukuruhusu moyo wako uweze kuchukua neno ambalo umelisimamia na moyo wako inayokubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Itakapofika picha katika moyo wako inakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, boom, udhihirisho unatokea katika damu na nyama. Very simple. Sasa kutegemeana na nafasi yako na wakati wako na ushapu wako, lakini uzoefu wangu unaonyesha kwamba udhihirisho huwa hauchukui muda mrefu. Hauwezi ukavuka miezi 4. Nasema mimi sina muda wote huo. Ndio maana ulitakiwa uanze jana. Tuko sawa? Tuko sawa. Kwa hiyo nadhani umepata hiyo picha hiyo. Kwa hiyo turudi kwenye, kwa hiyo kwa anasema nani kitu kwamba faida ya kutafakari neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu maana yake inasababisha picha itengenezwe katika moyo wako. Lakini pia unapotafakari neno la Mungu maana yake ni kwamba neno la Mungu linapanua uwezo wako wa wewe kupokea kutoka katika neno la Mungu. Inapanua uwezo wa wewe kupokea, uwezo wa wewe kuamini na kupokea kutoka katika neno la Mungu. Kadri ninavyotafakari neno la Mungu, maana yake ni kwamba inapanua uwezo wangu wa kuamini na watu wawili wote wanasikiliza mtumishi anafundisha na ubiri, na hawa watu wawili wakaamini tofauti kabisa na wakapokea tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu capacity, uwezo wa mmoja umejengeka kwa sababu amekuwa akitenga muda wa kutosha kukaa katika neno na kutafakari, na huyu mwingine ni yule wa Jumapili, huyu mwingine anafanya kila siku, huyu mwingine ni yule wa Jumapili. Si tunaweka mafundisho vipindi vya Neema na Kweli kila siku kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale watu ambao wanataka kukaa katika neno kila siku. Wale wanaokaa katika neno kila siku, maana ni kwamba watakapokuja kusikiza ufunuo fulani, ule ufunuo unakaa, wanaweza kuamini, wanaweza kupokea haraka. Lakini wale Wakristo wa Jumapili ama wale Wakristo wa siku ya Pasaka na Krismasi ndo wale ambao wakiingia kanisani wanalala. Kwa sababu gani? Wamekuja kutimiza wajibu. Tuko sawa? Kwa hiyo kutafakari kunapanua, kunaongeza uwezo wa kuamini na kupokea kutoka katika neno la Mungu. Lakini pia tunapotafakari neno la Mungu na kukaa katika neno la Mungu, inasababisha fikra zetu pamoja na hisia zetu kuwa chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu.
Kutafakari neno la Mungu usiku na mchana inasababisha fikra zetu na hisia zetu kuwa chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama una mawazo ambayo yanatangatanga na kama una hisia ambazo zinakwenda kinyume, zinakusukuma uende ukafanye kitu ambacho hutaki, njia mojawapo wa kudhibiti fikra zako na kudhibiti hisia zako ni kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, na kwa kufanya hivyo inafungua mlango kwa Roho Mtakatifu kuwa na udhibiti wa fikra zako pamoja na hisia zako. Tuko sawa sawa? Lakini pia unapotafakari neno la Mungu, maana yake ni kwamba linaimarisha uwezo wako wa wewe kutumia neno la Mungu dhidi ya ibilisi pale anapokuja kukujaribu. Kwamba unapokuwa umebobea katika kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, hili neno limetia mizizi katika moyo wako, linakujengea uwezo, linakujengea uwezo, linakujengea uwezo kwa kuimarisha uwezo wako wa kutumia neno la Mungu kumpinga ibilisi pale ambapo anakuja kukujaribu. Lakini kama hujazoea, hakuna neno kwa kina ndani ya moyo wako, likatokea jaribu, unasambaratika. Lakini kama neno limekaa na limejisheheni ndani ya moyo wako, maana yake akitokea unakuwa ni mjuzi wa kulitumia ile neno na unapangua hoja zake na majaribu yake na hayo mambo ambayo anakuletea, ili uweze kuacha ama ushindwe kuamini neno la Mungu na hivyo kupata matokeo ambayo ulikuwa umeyakusudia. Na hoja nyingine, neno la Mungu linaosha ufahamu wako, linaosha pamoja na moyo wako. Na kwa maana hiyo inakufanya wewe unakuwa mwepesi wa kusikia ama wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa sensitive. Si kadri unavyokaa neno la Mungu linaosha ufahamu wako, linaosha moyo wako. Kwa hiyo moyo wako unakuwa uko sensitive, moyo wako unakuwa ni mwepesi, inakuwa ni rahisi kwa wewe kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, ni rahisi kwa wewe kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kama nimekaa, nimetafakari neno la Mungu siku na mchana, nalo limetia mizizi katika moyo wangu, maana yake ni kwamba nitakapoenda kwenye maombi na kuachilia imani yangu, kwanza itakuwa rahisi kwa mimi kuamini na kupokea. Lakini hata baada ya kuamini na kupokea, wakati nasubiria udhihirisho wa hilo ambalo nimelipokea, sio rahisi adui anichezee. Wakristo wengi sana wanachezewa kwa sababu hawajatenga muda wa kutosha kabla ya kuingia kwenye maombi kujiandaa. Kwanza hawajaamua wanataka nini. Baada ya kuamua wanataka nini, bado hawajaangalia neno la Mungu linasema nini, neno linalothibitisha, linalounga mkono hicho anachokitaka. Lakini tatu, hata baada ya kupata neno, hajaruhusu lile neno likapandwa katika moyo wake kutia mizizi na kutengeneza picha ya hicho ambacho anakitaka. Sasa tuende kwenye nikumbushe tena, nafanyaje tafakari? Natafakarije neno la Mungu? Ukienda kwenye Yohana mlango wa 15 mstari wa 7. Yohana mlango wa 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Anasema hivi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Nini maana ya kukaa ndani ya Kristo? Kukaa ndani ya Kristo maana yake ni kwamba wewe unatakiwa ujikumbushe kwamba wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwako. Kukaa ndani ya Kristo maana yake ni kwamba unajitazama. Ngoja nitafute neno sahihi. Kumbuka hapa kwenye Yohana 15 ametokea amesema kwamba yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Akaae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Na kwa maana kama mimi ni tawi na yeye ni shina, maana yake ni kwamba tawi linapokea kutoka katika nini? Shina. Kwa hiyo kukaa ndani ya Kristo maana yake ni kwamba ni kujitambua, kujiangalia kwa kutokea kumwangalia Kristo. Kwamba Yesu Kristo ni mtakatifu, kwa hiyo na mimi ni mtakatifu. Yesu Kristo ni mwenye haki, kwa hiyo na mimi ni mwenye haki. Kwa hiyo ninapojitafsiri maisha, mimi ni nani, ninaweza kufanya nini, ama ngoja niseme, ninapojitafsiri kwamba kwa kumwangalia Kristo kwamba mimi ni nani, ninaporuhusu Kristo aamue kwamba mimi ni nani, nina nini na ninaweza kufanya nini, hiyo ndio kukaa ndani ya Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu akinipiga ambush hapa sasa hivi akaniuliza, wewe Huruma Gadi, wewe ni mwenye haki? Naambia ndio. Kwa nini? Kwa sababu nimeungana na Kristo. Wewe ni mtakatifu? Naambia ndio. Kwa nini? Kwa sababu nimeungana na Mkristo.
Okay, unasema vipi? Okay, chukulia, ngoja nikupe mfano mzuri tu. Chukulia nimekorofishana na mtu. Na katika kukorofishana labda imetokea nimempiga na vibao. Alafu ukaniwahi, ukasema unajidai mtumishi wa Mungu, wewe unadai wewe ni mtakatifu kweli, wewe mtakatifu gani anapigana? You see, naambia hey, mimi bado ni mtakatifu. Utakatifu wangu hautokani na mwenendo wangu, utakatifu wangu unatokana na kuungana na Kristo. Je, kumpiga huyu ndugu ilikuwa ni jambo sahihi? Sio sahihi. Nilikosea? Ndio, nimekosea. Lakini kukosea kwangu hakuondoi hali yangu ya kuwa mwenye haki, hakuondoi hali yangu ya kuwa mtakatifu, hakuondoi hali yangu ya kutokuwa na hatia wala mawaa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hali yangu ya kuwa mwenye haki, mtakatifu, asiyekuwa na hatia, mawaa mbele za Mungu haitokani na mwenendo wangu, inatokana na mimi kuungana na Kristo. Kwa kadri ninavyotambua kwamba mimi nimeungana na Kristo, mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu nimeungana na Kristo. Mimi ni nuru kwa sababu Kristo ni nuru. Mimi ni mfalme kwa sababu Kristo ni mfalme. Sio, unanielewa? Kwa kufanya hivyo na kutambua hivyo, hiyo ndio inaitwa kukaa ndani ya Kristo. Tuko sawa? Alafu baada hapo anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Maneno gani? Ukisoma kwenye vitabu vya Injili yako mambo ambayo Bwana Yesu aliyasema. Hayo maneno yanatakiwa yakae ndani mwako. Kwa mfano, alisema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapande baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini hayo anayosema atatukia, basi atafanyiwa jambo hilo. Hilo neno linakaa ndani mwangu, na kwa maana hiyo nitakapoambia, ama anasema kwa jina langu atatoa pepo. Kwa hiyo maana yake anasema katika jina la Yesu Kristo pepo toka. Maana yake nimetafakari hilo neno kwamba Bwana Yesu ameniambia kwa jina lake nina uwezo wa kutoa pepo, kwa jina lake nina uwezo wa kutoa pepo. Ama kwa mfano amesema kwenye Luka 10 mstari ule wa 19 kwamba tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kuwadhuru. Si kuna watumishi leo hii na Wakristo chungu mzima wanaamini kwamba ukienda ukaombea watu wenye mapepo ama ukaombea watu wenye magonjwa na wewe utashambuliwa. Kuna kitu kinaitwa mashambulizi. Hao ni watu ambao hawasikilizi maneno ya Bwana Yesu. Bwana Yesu amesema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Kama hilo neno nimelitia ndani ya moyo wangu na nikaondoka na mamlaka ya jina la Yesu, nikaenda nikafukuza pepo, nikaenda nikaponya wagonjwa, ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua Yesu amesema hakuna kitu chochote kinachoweza kunidhuru, na mimi nakubaliana naye, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kukaa ndani yake na neno lake kukaa ndani yako, hayo maneno yale yaliandikwa kwa nini? Kwa herufi nyekundu, kwa wale wenye Biblia za Kiingereza. Tafuta amesema nini? Amesema mambo kibao. Amesema ukiwa na imani, ukiuambia mkuyu ng'ooka, ukiwa na imani kama punje la haradali, ukiambia mkuyu ng'ooka, mkuyu utakutii. Bwana Yesu amesema hivyo. Amesema kwamba ninyi nini, kama mnanipenda shikeni amri zangu, mkishika amri zangu babangu atawapenda na mimi nawapenda na mimi nitajidhihirisha kwako. Kwa hiyo kuna hizo kauli amesema chungu mzima. Anasema nataka umpende, mpendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda mimi. Kwa hayo ni maneno anasema haya yakishakaa ndani sasa. Nikiomba sawa sawa na alivyosema, lazima nipate matokeo. Na kaaje ndani mwake? Kwa kuangalia kwamba mimi ni nani, kwa kumwangalia Kristo. Kwa kuwa nimeungana na Kristo, mimi ni mwenye haki na mtakatifu, na kwa sababu hiyo nikiomba lolote kwa jina lake kama alivyosema, Baba atanifanyia. Kwa hiyo unaona kitu. Kwa hiyo ndo natafakari sasa, huo ukweli ndo naruhusu na utafakari na uache unatia mizizi. Ukitia mizizi maana yake ni kwamba unaleta mabadiliko, na kwa maana hiyo sasa utashangaa nikienda nikipiga ombi langu, nikiachilia neno, nikiomba, maana yake ni kwamba sitakuwa na shaka wala wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwangu na moyo wangu unadhibitiwa kwanza na asili na tabia ya Kristo, lakini mbili na neno lake. Umeona kitu rafiki? Kwamba moyo wangu na akili yangu, mwenendo wangu na njia zangu unadhibitiwa na asili na tabia ya Kristo pamoja na kile ambacho amesema. Kwa hiyo nikitafakari, kwa maana yake ni kwamba nakaa kimya. Naweza nikaingia mahali nikakaa kimya. Kwanza naingia kwenye chumba cha maombi, nanena kwa lugha labda nusu saa, saa moja. Ili nini? Kutuliza akili yangu iweze kukaa kimya. Ikishakaa kimya maana yake nini? Maana yake ni kwamba naanza kukubali kwamba neno la Mungu ni kweli na neno la Mungu lina udhibiti katika maisha yangu. Alafu sio hivyo tu. Then natafakari sasa, Mungu amesema nini kuhusu mimi? Mungu amesema nini kuhusu nini? Mungu amefanya nini kuhusu mimi kupitia Kristo? Alafu baada ya hapo naanza kuchukua hilo lilosemwa, naanza kuliangalia binafsi. Je, hili neno la Mungu ni kweli? Ndio. Je, hili neno la Mungu ni kweli kwangu? Ndio. Je, hili neno la Mungu ni kweli kwangu sasa hivi? Ndio. Maana hiyo ndo mchakato wenyewe wa kufanya nini? Wa kutafakari. Na kwa kufanya hivyo nakuwa nimemwachilia Roho Mtakatifu sasa aweze kufanya hilo neno liweze kuwa halisi katika maisha yangu. Na kwa maana hiyo itafika mahali itabidi nikae kimya, nitulie mbele za Bwana.
Nikiwa nimetafakari huo mstari ambao nimetembea nao. Kwa mfano, mstari wetu kwa tunautumia ni waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 hadi 15. Ingeweza ikawa mstari wote ungeweza kuutumia. Ungeweza ukatumia labda Wafilipi 4:19, ungeweza ukawa umetumia labda Mathayo 6 mstari ule wa ngapi, mstari wa 33. Inategemea na unatafakari mstari gani. Kwa kufanya hivyo, hivyo ndivyo tunavyotafakari na kuruhusu neno la Mungu litie mizizi ndani ya moyo wetu, na kwa maana sasa nakuwa niko tayari kwenda kupokea mbele za Mungu kwamba hey, najua kwamba najua kwamba najua Mungu na neno lake ni kweli na wao ni mmoja. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.